Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Rukwa, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT katika mkoa wa Rukwa amewataka vijana kuacha kuhofia kugombea nafasi za juu za chama, huku baadhi ya vijana wakiwataka vijana walioaminiwa na chama kutimiza wajibu wao ipasavyo.
Ndugu zanguni, ukiona unaweza gombea nafasi yoyote ile. Hakuna nafasi ambayo mtu kalipia ubia, hakuna. Kwa hiyo yote unayoona unaweza gombea, na ninaamini vijana mnaweza. Unajua kuna watu huwa wanajua vijana ni wa kuwatumia tu kipindi cha matatizo, lakini hawataki kuwatumia vijana na wakati wa mambo mazuri. Kama unamtumia kijana unapokuwa na tatizo, kwani usimtumie na kwa mambo mazuri? Mimi binafsi nawapenda vijana kwa sababu najua kijana ukimtuma anaenda kufanya kazi kwa moyo safi na kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo hata mimi kwa kijana yote atakayegombea kwenye nafasi ile ninayoona anafaa, na mimi nitamuunga mkono 100 kwa 100.
Kila mwanachama au kila kiongozi ana udhaifu wake, lakini pia ana ubora wake. Huwezi kusema kila mtu ana 100% katika kutekeleza majukumu. Pale anapokwama kutekeleza majukumu yake, tuwashauri kwa pamoja ili aweze kutekeleza majukumu yake katika nafasi yake. Nitoe wito kwa vijana wenzangu wote Tanzania nzima, hasa kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi, tujitokeze kwa wingi, tuchukue fomu, tuaminiwe na chama, na pale tunapoaminiwa tusiache kutekeleza majukumu yetu.
Akiwaasa vijana, katibu wa CCM wilaya ya Sumbawanga mjini amewataka kuacha kujadili changamoto binafsi za viongozi au serikali katika mitandao ya kijamii na badala yake waziwasilishe mahali husika ili zipatiwe ufumbuzi, huku katibu wa UVCCM katika mkoa wa Rukwa akiwataka vijana kuzingatia kanuni za uchaguzi unaoendelea ndani ya chama.
Tambua umuhimu wa vijana. Vijana mna changamoto nyingi, lakini niwasihi vijana wangu, simu tulizonazo, mratibu amesema tuzitumie kwa ajili ya maendeleo. Lakini vijana wengi unawakuta kwenye mitandao kazi yao ni kubishana tu, na kama naongopa basi mtaniambia katibu ni muongo. Muda mwingi wanautumia kwa ajili ya mabishano, aidha ya madhaifu ya viongozi ama madhaifu ya mtu mmoja mmoja. CCM oye! Hatuwezi kupata maendeleo kwa staili hii ambayo tunakwenda nayo vijana wetu wa mkoa wa Rukwa. Niwaombe simu zenu zitumie fursa hii ya kuchangia mawazo yenu ambayo yataleta tija na yaweze kuwasilishwa kwenye ngazi za serikali ili kuweza kutatua changamoto mlizonazo vijana.
Kwa vijana, chama kinawategemea sana sana, kinawategemea sana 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 sana. Kuna watu ambao hawawezi kujisemea, naomba niwasemee, akiwemo mwenyekiti wenu wa vijana. Ana mwaka huu, msimhukumu, mpeni ushirikiano. Makofi kwake. Mwaka mmoja, mimi na miaka 5, mimi mkinihukumu sawa, mimi Zagaro mkinihukumu sawa, miaka 5, lakini Fei ana mwaka mmoja, mnamhukumu kwa lipi? Anajifunza. Lakini mwingine ni mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya Chama, pigeni makofi. Ana mwaka mmoja, mnamhukumu kwa lipi? Kwa lipi? Lakini lingine tunaye mwenyekiti wetu wa UWT Mabaruani, mwaka mmoja, mnamhukumu kwa lipi? Mpigeni makofi. Lakini naomba nimsemee mwenyekiti wetu wa mkoa Lena Lukala. Jamani, gorofa lipo halipo? Gorofa mnaliona mlioni? Mnaliona hamlioni? Habari ndio hiyo. Habari.
Ngazi ya mkoa ziko nafasi nyingi, jitokezeni kugombea, lakini hatutaruhusu kumtuma mtu kuja kuchukua fomu. Yaani umekaa nyumbani kwako umekunywa chai, umeshiba diki yao, unamtuma mtu kachukua kwa katibu, sitampa. Njoo wewe mwenyewe Unachukua fomu, tunaandika jina lako, siku uliochukua fomu, tarehe uliochukua fomu na muda uliochukua fomu, na una saini. Na ikibidi tutapiga picha ya kumbukumbu, maana wakati mwingine wanachama wanakuwa waongo, nilienda sikupewa fomu, sijui nini na nini na nini. Tutatumia vigezo hivyo, na nikuombe katibu wa wilaya kuwa na daftari la kutolea fomu, na siku ya kurudisha fomu ambayo ni tarehe 10, mwisho saa 10, ukileta saa 11 umejiondoa mashindanoni.
Kwa upande wake, mjumbe Baraza Kuu la Umoja wa Vijana kutoka katika mkoa wa Rukwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana katika wilaya ya Sumbawanga mjini wakatoa wito kwa vijana kukemea imani potofu juu ya utendaji wa chama hicho.
Katika vijana wengi ambao nimeendelea kukutana nao kwa nafasi ambao mmeweza kuniamini, ninaamini sana katika nguvu yenu ya uongozi. Ninajua kuna vijana wengi tunao huko chini, wanaweza sana, wanafaa kuwa viongozi, wana sifa zote za kutuweka pamoja. Tusiwanyime nafasi, tuwape kipaumbele, tuwashawishi waweze kuchukua fomu na kuwania nafasi ambazo tunaamini kwamba wanaweza kusimama na kutuweka pamoja vijana wenzetu. Tujitoe kwa wingi, nafasi ziko nyingi ndani ya chama, jumuiya, chama, tuna jumuiya tatu kote huko tunafaa na tunapaswa kwenda kuchukua fomu kwa sababu hakuna mwenye nafasi. Kama unaona umri wako umekutupa kwenye vijana, nenda jumuiya ya wazazi. Kama unaona pia wewe ni mdada unaweza kwenda kupambana UWT, nenda. Kwa wale ambao tutapata nafasi ya sisi kuwasemea kwenye vikao, ni waahidi kwamba hatutoacha kusema. Tumejipanga, mimi na mwenyekiti wangu na katibu wangu tunaoingia kwenye halmashauri kuu, tuhakikishe vijana wenzetu ambao wanatoka ndani ya jumuiya ya vijana wanaenda kuwania nafasi kwenye jumuiya nyingine au ndani ya chama, tuhakikishe kwamba majina yao yamerudi na wanaenda kupambana na wanapata ushindi. Kwa hiyo niwaombe msiogope kuona kwamba Mama Kalula anagombea UWT, mimi nitaweza. Kama unaweza Eva, nenda, na nina uhakika utaenda kushinda, kwa sababu vijana wenzio tutaenda kupambana, jina lirudi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jambo lingine ambalo naweza nikaliongea leo, kongamano letu la siku ya leo linahusu kumpongeza mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi na makubwa ambayo anayafanya. Vijana wenzangu, mama anafanya kazi nyingi sana. Tunaposema mama anaupiga mwingi tunamaanisha, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo mama anavifanya. Tumepewa elimu bure kuanzia form 1 mpaka form 6, lakini tumepewa zahanati nyingi katika kila kata, tumepewa hospitali katika kila wilaya, tumepewa vituo vya afya kwenye vitongoji na vijiji tunamotoka. Vyote hivi ni juhudi ambazo anaendelea kuzifanya mama kuhakikisha wananchi wake hawapati shida. Viko vitu vingi sana. Mama ametoa ajira kwa vijana, mama ameongeza mishahara kwa wafanyakazi wake. Niwaombe, hakuna mtu mwingine ambaye atatoka kwenda kumsemea Rais wa Jamhuri ya Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kama sio sisi vijana wa CCM. Ni kazi yetu sisi, ni wajibu wetu sisi kumsemea Mheshimiwa Rais wa kwetu, kwa sababu ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kuna watu huko nje wanazungumza mengi, mama hafanyi kazi, mama anasafiri, mama anafanya nini. Sisi vijana ndio tunapaswa kukaa kuzungumza yale mengi ambayo tunayajua mama anayafanya na yanaonekana, kuambia wale watu ambao wanaona kwamba mama hafanyi kazi, ili wajue kwamba mama anafanya kitu gani. Kama hawaoni basi tuwaonyeshe kwa nguvu, kama hawasikii basi tuwafanye wasikie ili kuwafunga vinywa. Tusisubiri mpaka 2024, 2025 ndio tuanze kusema zile sifa za chama, sifa ambazo mama yetu anazifanya. Watasema tunasema kwa sababu tunataka nini? Kura. Kumbe tuwaambie mapema hii kwa sababu zinaonekana na kazi anazozifanya ni kubwa na nyingi.
Sisi kama vijana wa wilaya ya Sumbawanga mjini tunapongeza jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Samia, lakini pia tutajitokeza kwa wingi kuhesabiwa. Tamko au dhumuni kubwa la tamko letu ni kuwa kwa sababu wengi wetu au jamii kiujumla ipo kama ni kipofu, Haioni ni vitu gani vimefanywa. Siku ya leo tulikuwa tuna present miradi ambayo imeletwa kwenye wilaya yetu, ikiwa ni pamoja na vituo vya afya, vyuo kufunguliwa. Tuna chuo cha VETA ambacho ndo kinaendelea na ujenzi, lakini tuna chuo kingine cha ualimu ambacho nacho kipo kwenye hatua zake za mwisho kabisa. Lakini pia tuna zahanati na vituo vya afya karibia kila kata. Kwa tulikuwa tunataka tuwaweke watu aware, wajue kuwa ni nini kinafanyika au ni kitu gani ambacho kipo kwenye process.
Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilayani Sumbawanga imeandaa kongamano lililolenga kuwakutanisha vijana kwa lengo la kupongeza juhudi zilizofanywa na serikali katika kuiletea jamii maendeleo.